Njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba
Wa milele ila kwa mimi uzima haupatikani bila yami.
haupatikani bila ya mimi.
Bwana Yesu kawaambia,
Mimi ndimi njia
njia, kweli, uzima.
wa milele.
Yule twatamani nasi tuwapo na walio ishinda dunia, tutakapo imaliza kazi tutakwenda pumzika. Tutakapo imaliza kazi tutakwenda pumzika.
Amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Oscar Prosper Samba. Nimeokoka na mpenda Yesu. Naabudu pale kwa Murongo katika kanisa la DCC TAG. Mchungaji wangu anaitwa Alois Mbugi. Na Mungu amenijalia mke. Amen. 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 Siku ya leo ninao ujumbe mzuri. Ujumbe unaitwa thamani ya ufalme wa mbinguni na kanuni zake. Amen. Thamani ya ufalme wa mbinguni na kanuni zake. Amen. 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 Ujumbe huu ni kwa ajili yako. Amen. Ujumbe huu ni kwa ajili yako. Amen. Ujumbe unaitwa thamani ya ufalme wa mbinguni na kanuni zake. Kuna shida kubwa sana katika dunia leo. Watu wengi wanamhubiri Yesu, ni kweli. Watu wengi wanalihubiri jina lake, ni kweli. Lakini ni watu wachache sana wanaohubiri habari za ufalme wa mbinguni. Wakati Mungu ananifundisha maana ya ufalme wa mbinguni, nilikuwa sielewi. Wakati mwingine nikajaribu kuchomoka kwenye darasa lake, lakini akaniambia many parables in the world, in the Bible, ambazo Yesu alisema. Mifano mingi ambayo Yesu alisema inazungumzia ufalme wa mbinguni. Ukitazama mifano karibia yote ya Yesu ni ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo akaniambia usipoelewa hapa huwezi kufika mahali ambapo nataka ufike. Amen. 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 Yamkini ndugu yangu unanisikiliza kupitia televisheni, unanisikiliza kupitia radio, unanisikiliza kupitia internet. Yamkini kwenye akaunti yetu ya Mwanakondoo YouTube television UG, au unanisikiliza kupitia SoundCloud au Bookshare, ama pia unanisikiliza kwenye akaunti yetu ya Facebook. Ujumbe huu ni mahususi kwa ajili yako. Tunahubiri habari za ufalme wa mbinguni ambalo ndilo agizo kubwa Yesu Kristo alituachia tuseme ama tutangaze ufalme wa mbinguni. Amen. Amen. Tunapozungumzia habari ya ufalme, tunazungumza habari ya utawala. Kama kuna mtawala ambaye ni mfalme, kuna watawaliwa. Lakini kwa bahati nzuri sana Yesu ni mfalme, alafu sisi tumepewa kuitwa wana, alafu pia sisi pia ni wafalme wadogo. Kumbuka nafasi hizi mbili. Magufuli ni rais, lakini wewe si rais mdogo. Wewe ni Mtanzania. Kwa Mungu Yesu ni mfalme, wewe ni mwana wa mfalme, alafu pia ni mfalme mdogo. Amen. Amen. Jambo hili litakusaidia sana kwenye masuala ya ulimwengu wa roho. Moja kwa moja tuende kwenye pia, kumbuka kwenye ufalme kuna vitu viwili. Kuna viwili vikubwa, kuna mapenzi alafu kuna haki. Haki inapatikana kwenye ufalme, alafu pia mapenzi ni kanuni kubwa ya Mungu kwenye ufalme. Amen. Tufungue kitabu cha Mathayo. Mathayo 7 mstari wa 21. Mathayo 7 mstari wa 21. Andiko linasema hivi: si Kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Si kila mtu atakayeniita Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yake aliye wapi? Aliye mbinguni. Sasa nisikilize kwa makini sana. Ufalme wa mbinguni umegawanyika katika pande kuu mbili. Amen. Hapa duniani ambao ulishatangazwa na Yesu Kristo alipoanza kuhubiri Injili, pia ulianza kutangazwa na Yohana Mbatizaji akisema ufalme wa mbingu umekaribia. Yesu akasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanyaje? Umekaribia. Ile ni sehemu ya kwanza hapa duniani. Pia ufalme wa mbinguni umegawanyika baada ya sisi kufa, ama unaotawala mbinguni. Baada ya sisi kufa tunaingia kwenye sehemu nyingine ya ufalme. Amen. Hiyo ni sehemu ya pili. Nao pia sehemu ya pili imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna ule mji mpya wa Yerusalemu na kuna kutawala pamoja na Kristo kwenye ile miaka 1000. Amen. Amen. Naomba jambo hilo liingie kichwani mwako. Na kuomba uwe makini sana unaponisikiliza, kwa sababu mimi si mhubiri, ni mwalimu. Amen. Mimi si mhubiri, ni mwalimu. Kwanza kuhitaji uwe na kalamu yako na mahali pako pa kuandika ili tuweze kwenda sanjari. Kitu kingine nisikilize kwa makini, kwa sababu somo hili lina umuhimu, lakini si rahisi kulipata kila mahali. Somo hili ni muhimu, lakini si rahisi kulipata kila mahali. Yaani somo ambalo linalenga kufungua fikra na mtazamo na kukuonyesha nafasi ambayo unatakiwa kuwa nayo kama mwana wa mfalme. Amen. Tutazame kitu kinachoitwa haki kwenye ufalme. Hapo hapo kwenye Mathayo 6 mstari wa 33. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Amen. Nimekwambia kwenye ufalme wa Mungu kuna mapenzi ya Mungu, alafu kuna haki. Maandiko yanasema basi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Tukija kwenye Mathayo hii 6 mstari wa 9 hadi mstari wa 10. Hii ni sala Baba yetu. Anasema hivi: basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Maandiko yanasema ufalme wako uje, alafu mapenzi yako yatimizwe. Nimekwambia kwenye ufalme kuna vitu vikuu viwili, mapenzi ya Mungu na haki. Amen. Mapenzi ya Mungu na nini? Na haki. Tuame hapo. Msisitizo wa somo hili upo kwenye kanuni. Amen. Msisitizo wa somo langu upo kwenye kanuni. Kumbuka somo linaitwa thamani ya ufalme wa mbinguni na kanuni zake. Ni kwa nini msisitizo upo kwenye kanuni? Msisitizo upo kwenye kanuni kwa sababu thamani ni faida. Huwezi ukafanikiwa bila kushika kanuni. Watu wengi wa Mungu wanaokoka. Wanapookoka, maandiko yamewapa ahadi nyingi. Utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Wakitoka wanaingia kwenye maombi, Mungu amesema nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia, lakini wanaacha kanuni za kuwa kichwa. Ukisoma ile Kumbukumbu la Torati 28, itakuwa hivyo kama utakavyosikia sawa sawa sauti ya Bwana Mungu wako na kuyashika yale niliyokuagiza. Ile ni kanuni. Wengine wanaacha ile kanuni, wanakimbilia promise. Oh, Baba ulisema nitakuwa kichwa sio mkia, nitafanikiwa mjini, nitafanikiwa mashambani. Yale ni matokeo, nyuma yake kuna kanuni. Watu wengi wanapookoka, maandiko ni kweli yamesema kwamba kila mahali utakapofika nimekupa kumiliki na kufanyaje? Na kutawala. Yakazungumza vizuri tu kwamba utakachofuga utafanikiwa. Wanahitaji yale mafanikio. Petro na Yesu Petro anamwambia Yesu, tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu akamwambia mtapata mara 100 duniani na bado tena uzima wa milele. Mtapata ndugu, mtapata vitu vingi. Wengine wakiingia kwenye maombi wanakamata andiko la mara 100. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uketie na uishie mahali pa juu palipoinuka, umesema tutapata mara 100 duniani. Mungu, ninauza mchicha na makande, Mungu nifanikishe, nahitaji kufanikiwa kama ulivyosema. Wanasahau kanuni. Kanuni pale ikoje? Tumeacha vyote. That is what Petro said. Tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Mtapata mara 100. Umenielewa? Ni hivi, huu si mlango. Kanuni ya kuingia ndani si lazima nipite mlangoni. Unaonaje nikang'ang'ana na dirisha, nataka kuingia ndani? Ninang'ang'ana na dirisha, nataka kuingia ndani. Nitafanikiwa kuingia? Sasa ili nifanikiwe kuingia lazima nije mlangoni nipite. Sasa walokole wa leo wanafananishwa na watu wanaotaka kuingia dirishani wakati kuna nondo. Nisikilize, ni kweli tunahitaji maisha mazuri. Tunahitaji tuwe na gari, tunahitaji kuwe na manyumba, tunahitaji kuwe na uokovu wenye kuleta ushuhuda mbele za watu. Katika maeneo mengi ukienda, maskini wengi ni walokole. Usinikasirikie. Katika maeneo mengi ukienda, watu wanaodharaulika kiuchumi ni walokole. Wengine wanasema niwe mchungaji. Wachungaji wengi ni maskini. Ni ukweli. Tukatazama watumishi wengi wa Mungu hali zao ni ngumu. Tuelezane ukweli. Ukitazama watu ambao hawajaokoka, watu ambao hawajaokoka, hizi ama BX, magari mazuri mengi ni watu ambao hawajaokoka. Helikopta, ndege, vingi ni watu ambao hawajaokoka. Tafuta listi ya matajiri 10 duniani. Wachache waliookoka. Wachache waliookoka. Wachache. Wengi ni hawajaokoka. Kwa nini? Tuliookoka hatutaki kufuata kanuni. Watu ambao hawajaokoka ni waaminifu kwa shetani. Imagine mtu anaambiwa mtoe mke wako ndondocha. Na anaamua mke wake awe ndondocha apate fedha. Anaamua mtoto wake awe taira apate fedha. Mtu ana magari. Anaamua gari lipinduke lakini apate nini? Fedha. Ni mwaminifu kwa shetani. Sisi kwa Mungu tunashindwa kuwa waaminifu. Tunataka baraka, hatutaki kanuni za baraka. Petro anaongea na Yesu. Tumeacha vyote, tutapata nini? Yesu anampa matokeo ya kuacha vyote. Wengi tunataka kufanikiwa, hatutaki kuacha vyote. Nisikize kwa makini sana. Mtu aliyeacha vyote ni mtu aina gani? Sasa wengine wakisikia mafundisho kama haya, alikuwa anafanya biashara anaacha biashara. Sasa wengine wakisikia mafundisho kama haya, alikuwa ameajiriwa serikalini, anaacha kuajiriwa serikalini. Si unakuta watu kama hao. Kuna watu waliokoka wakiwa na uchumi mzuri, wakiwa wameajiriwa serikalini kwenye makampuni, walivyookoka wakaamua kuacha kazi. Anasema maandiko amesema tuache vyote. Kwa wao masaa 24 wako kwenye maombi. Masaa 24 wako kwenye kusoma neno. Maandiko yasema hivyo. Asiyefanya kazi na asile. Asiyefanya kazi na asile. Maandiko yanapozungumzia habari ya kuacha vyote, yanazungumza habari ya moyo wako. Ni nani ndani ya moyo wako anapewa nafasi ya kwanza? Ni mali au ni Mungu? Ukiangalia ule mfano wa Yesu katika ile mbegu ya haradani, anasema ufalme wa mbinguni, sio mbegu ya haradani, mpanzi. Ufalme wa mbinguni umefanana na hivi. Mkulima katoka, katoa mbegu, akazirusha. Nyingine zikaanguka njiani, zikaliwa na ndege. Nyingine zikaanguka kwenye miamba, hazikumea vizuri. Nyingine zikaanguka, zilimea lakini yakainuka miiba, yakazisonga songa zile mbegu. Nataka uone pale penye miiba, kuzisonga songa zile mbegu. Maandiko yanasema hivi, ile miiba ni mali na udanganyifu wake. Twende haraka haraka. Mathayo 13. Mathayo 13. Mathayo 13 mstari wa 22. Naye aliyepandwa Penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Sikiliza, fedha inadanganya. Kwa Mungu anaposema tuache vyote, mantiki yake kubwa ni hii kwamba ndani ya moyo wako ni nani anayeabudiwa? Ndani ya moyo wako ni kitu kipi kinachukua nafasi ya kwanza? Ni Mungu au ni mali? Ni Mungu au ni mali? Leo hii una ng'ombe, ni siku ya Jumapili, uko tayari kuwaacha ng'ombe uende kanisani? Kama uko tayari, umeacha vyote. Leo hii umeolewa kwenye ndoa yako, mke wako anaweza akawa sababu ya wewe kutokwenda kanisani. Leo hii umeajiriwa mahali, kazi yako ikifa, uko tayari kuendelea kumwabudu Mungu? Kama hauko tayari, hujaacha vyote. Mfano wa mtu aliyeacha vyote alikuwa ni Ayubu. Uchumi umepigwa, watoto wamekufa, ameugua, lakini hakumwacha Mungu. Tupatwe na mema tu, tusipatwe na mabaya. Umenielewa? Umenielewa? Maandiko yanaposema kuacha vyote, uko tayari, ni muda wa ibada, ni siku ya Jumatano. Kwa kweli kazini kwako kunaingiza shilingi 20,000, lakini ukiutazama muda ni muda wa ibada. Uko tayari kufunga duka lako uende kanisani? Kama hauko tayari, bado hujaacha vyote. Maanake ile mali inakuzuia kumwabudu Mungu. Unafanya biashara, Mungu anazungumza na wewe, kesho usiende kazini, funga na kuomba. Kama una ujasiri wa kuifunga biashara na kufunga na kuomba, umeacha vyote. Ni nani anachukua nafasi ya kwanza kwenye moyo wako? Kuna watu wameacha wokovu. Kuna mtu mmoja alikuwa mhubiri mzuri tu wa Mungu, katoka kuichapa injili ya Mungu. Aliporudi nyumbani akamkuta mke wake amechukua vitu vyote vya ndani, ameondoka. Ilikuwa miaka 90. Yule baba aliacha wokovu. Alikuwa mhubiri mzuri tu. Kwa nini? Mke ameondoka nyumbani. Shida yake kubwa, hakuacha vyote. Bado ndani ya moyo wake alikuwa amembeba nani? Mke wake kuliko Mungu. Tutazame mfano mwingine. Kijana mmoja tajiri akamfuata Yesu. Mwalimu, mwema, nifanyeje ili niurithi ufalme wa milele? Akamwambia, nenda kauze vyote ulivyo navyo, wape maskini. Maandiko yanazungumza, yanasema hivi, aliondoka akiwa na huzuni kwa sababu alikuwa na mali, kwa sababu alikuwa na mali. Kwa hiyo aliondoka akiwa na huzuni. Tazama kitu hiki. Nataka uone picha ambayo kwa macho ya nyama haiwezi onekana. Alikuwa na huzuni. Ile amekuwa na huzuni, huzuni ni matokeo ya kutokufanikiwa au ni matokeo ya kutokupata kile kitu ulichofanya, ulichokitarajia. Kwa yule kijana alitarajia, alitamani kuona uzima wa milele, lakini kanuni ile ikawa ngumu kwake. Alipomwambia nenda kauze, maana yake ni nini? Maana yake ni Yesu achukue nafasi ya kwanza kwenye moyo wake. Yule kijana ukisoma kwa umakini picha ambayo haionekani kwa nyama, alikuwa ana wito. Yule alitakiwa ahudumu madhabahuni. Umenielewa? Sasa ili aweze kumtumikia Mungu vizuri, lazima aliache vyote, namba moja awe ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo alishindwa kumweka Yesu namba moja, ameiweka mali namba moja. Tazama kanuni ya Mungu. Katika Agano Jipya hii kanuni inafanya kazi zaidi. Agano la Kale ilikuwa ni kuzishika amri 10. Agano Jipya tunatakiwa tuongeze kitu cha ziada, Yesu kuwa namba moja. Sasa walokole wengi leo hii tuna maisha magumu kwa sababu hatujaamua kuacha vyote. Tunataka tuende tuingie ndani, lakini tunapitia dirishani. Tukiwa kama wana wa mfalme, tunatakiwa tuishi maisha ya kifalme. Maandiko yanasema, mimi nilikuwa nateseka sana katika maisha yangu. Maandiko yanasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Kama ni mali ya baba, Lakini kwa nini sisi bado hali yetu inakuwa tofauti na watu wa mataifa? Maandiko akasema mpenzi, wakati Yohana anamwandikia Gayo, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Jana Mungu alinipa kitu cha ziada ambacho alinipa jana, nitakwambia baadaye. Nianze na hiki ambacho kilikuwa kinanisumbua. Yesu Gayo anaandikiwa na Yohana kwamba afanikiwe katika mambo yote kama vile roho yake ifanikiwavyo. Kwa nini sisi hatufanikiwi? Tunapitia dirishani, hatupitii wapi? Mlangoni. Kitu ambacho Mungu aliongeza jana ni hiki hapa, kwamba watu wangu, ili andiko linasema naomba ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake ni nini? Kanuni ya kwanza ya Mungu kumfanikisha mtu kiuchumi ni kwanza roho ifanikiwe. Ungenielewa. Anasema hivi, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Nikisema kama vile wapiga kibodi wafanikiwavyo na nyie mfanikiwe, maana yake ni nini? Naanza kuwafanikisha wapiga kibodi, alafu then nawafanikisha nyie. Ile maandiko amesema kama roho yako ifanikiwavyo, maana yake inaanza kufanikiwa roho, alafu unafanikiwa kimwili. That is spiritual principle. Hiyo ni kanuni ya ulimwengu wa roho, hatuwezi kuibadilisha. Kama kanuni yetu ya mwilini inavyosema, ukitaka kuingia kanisani lazima upitie mlangoni, maana dirishani tumeweka nondo. Ndiyo kanuni ya Mungu ya pili inayokupa, inasema kwanza roho yako kwanza ifanikiwe, alafu baadaye ndipo mwili wako ufanikiwe. Kama una usingizi simama. Jambo hili ni la umuhimu mno. Inaweza ikapita miaka mingi usisikie ujumbe kama huu. Kama una usingizi simama. Nataka unielewe. Kiu yangu ni tuwe walokole matajiri. Nimechoka kuwaona walokole ombaomba. Na Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Na mimi Mungu ninasema watu walioko hapa wasipofuata kanuni usiwape pesa. Kwa nini? Yafaa nini kuipata fedha ukaingia jehanamu? Una macho mawili alafu unaingia jehanamu. Fedha ambayo haitoki kwa Mungu. Kasome Timotheo. Inazungumza vizuri sana. Shina la mabaya yote ni mtu kupenda sana nini? Fedha. Ukishuka pale chini yake utacheka. Mungu alinipa ujumbe mzuri sana juzi. Kuna kitabu nakiandika kinaitwa hivi, Tajirika Kibiblia. Sasa katika kile kitabu alinipa pointi nzuri sana. Yaani utagundua kumbe dhumuni la Mungu kukupitisha darasani kwanza ni ile fedha atakayokupa ina matumizi yake pale chini. Utumie kwenye kutoa sadaka, utumie kwenye kuwasaidia. Unaona eh? Kwa hiyo kusudi kubwa la Mungu anachotaka ni roho yako ifanikiwe. Kwa hiyo ili roho yako ifanikiwe, Mungu anataka uwe mhudhuriaji wa ibada. Unaelewa? Sasa nisikilize hii kanuni ya pili, namna ya kuifuata. Uwe mhudhuriaji wa ibada, uwe msomaji wa neno, umtafute Mungu, roho yako ifanikiwe, alafu baadaye ndipo mwili wako ufanikiwe. Toka siku ile umezaliwa, Mungu ameshakuwekea standard ya maisha unayotakiwa kuishi, kiwango cha maisha unayotakiwa kuishi. Alishapanga. Utakapokuwa na watoto wawili, utakuwa na magari mawili yamkini, utakuwa na nyumba nne, utakuwa na mashamba kiasi hiki, utakuwa unamiliki hiki na hiki na hiki. Kazi yako ni kwenda kuvidai kwa Mungu. Unavidaije? Kwa kukaa kwenye kanuni. Hii kanuni ya darasani inakusaidia wewe kupata maarifa kwa ajili ya vile vitu. Mfano, hapa wote hapa kuna wakati mtu unaota ndoto uko darasani, kweli uongo? Aidha kwenye shule ya msingi uliosoma au sekondari. Unapoota ndoto huko darasani, maanake Mungu anakufundisha. Sasa ukiota ndoto unatoroka darasani, maanake unakataa kufundishwa na Mungu. Ile umeliona darasa, maana yake mbele kuna mtihani, baada ya mtihani kuna maisha fulani. Umenielewa? Nimekwambia hivi, kanuni nyingineyo ni roho yako kwanza ifanikiwe. Ili Ili roho yako kwanza ifanikiwe, uwe muombaji, uwe msomaji wa neno, uwe unahudhuria ibada. Usipofanya hivyo, vitu ambavyo Mungu amekuandikia huwezi kuvipata. Tuje kwenye maandiko. Galatia 4:1. Galatia 4 anasema hivi, nisikilize kwa makini sana. Faida ya kukaa kwenye darasa la Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Faida ya kukaa kwenye darasa la Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Anasema hivi, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Sijui umeelewa hayo maandiko. Nimesema hivi, mrithi ajapokuwa mtoto bado ni mtumwa, angali ni bwana wa yote. Mrithi ajapokuwa mtoto bado ni mtumwa, angali ni bwana wa yote, hadi wakati uliokwisha kuamriwa utakapokuja. Kwa sababu vitu vyake viko chini ya mwangalizi au wakili ambaye ni Yesu Kristo. Ninachokimaanisha ni kwamba hapa ulipo vitu vyako vipo kwenye ulimwengu wa roho, lakini mpaka upite kwenye darasa la Mungu uqualify ndo uvipate. Utoto unaotajwa hapa sio utoto wa mwilini, ni utoto wa rohoni. Umenielewa? Umenielewa? Ndio maana Paulo akasema nilivyokuwa mtoto nalinena kama mtoto. Maandiko mengine akasema niliwanywesha maziwa maana mlikuwa toto. Ni utoto wa rohoni. Sasa basi nisikilize. Ukitaka kuwa maskini sana, tafuta muda mwingi kufanya biashara kuliko kumtafuta Mungu. Na ukitaka kufanikiwa kiuchumi sana, tafuta muda mwingi kumtafuta Mungu kuliko kufanya biashara. God should be the first. Nisikilize. Sijajua una ratiba gani kwenye maisha yako. Sijajua una ratiba gani kwenye maisha yako. Lakini ukiona ukiamka saa 11 au ukiamka asubuhi, break ya kwanza ni kazini, ukirudi umechoka ni kulala, hautafanikiwa na Mungu hatakufanikisha. Maandiko ndivyo yanayosema, utafuteni kwanza ufalme na haki, mengine mta. Sasa nikuchekeshe nini? Walokole wengi wanaanza kinyume chake, wanatafuta kwanza mengine, unaona, alafu wanataka ufalme wa mbinguni wazidishiwe. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, mengine mta. Sasa wanataka watafuta yale mengine, alafu baadaye ndio ufalme wa mbinguni uje. Hiyo ni kanuni ya kwako, sawa? Ila kanuni ya mbinguni ni kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni, alafu mengine unafanyaje? Unazidishiwa. Tenga muda kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Amen, amen. Naomba tusimame, lakini bado hatujamaliza. Nataka muondoe usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka nikuoneshe pia taswira za ufalme wa mbinguni. Taswira mojawapo ni hazina na lulu, ile mifano ambayo Yesu alisema ni hazina na lulu, iko kwenye Mathayo 13 mstari wa 44 mpaka 45. Utaenda kusoma hii mifano ya Yesu Kristo kuhusiana na ufalme wa mbinguni. Taswira nyingine ni mfano wa mpanzi, ipo kwenye Mathayo 13 mstari wa kwanza mpaka wa 23. Taswira nyingine ni punje ya haradani. Yesu anasema ufalme wa mbinguni umefananishwa na punje ya haradani. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii kwamba unapoanza kutafuta ufalme wa mbinguni, ndani yako unaonekanaga pole pole, lakini unakuwa na kukua na kukua. Tuketi. Mfano mwingine ni mfano wa chachu. Chachu Chachu inaweza kawa kidogo lakini ikatachusha kote. Maana yake ni nini? Unapoanza kutafuta ufalme wa mbinguni ndani yako unakuwa pole pole. Hii chachu ipo kwenye Mathayo 13 mstari wa 33. Mfano mwingine ni juya. Ile juya lilitupwa baharini likazoa na kuzoa na kuzoa, baadaye yasiyofaa yakaja yakatolewa. Ipo kwenye Mathayo 13 mstari wa 43, mstari wa 47 mpaka 49. Anasema ufalme wa mbinguni umefananishwa na hicho kitu kilichotupwa baharini, kikazoa kila kitu, lakini baadaye vikaja vikapembuliwa visivyofaa vikatupwa. Sasa tutazame baadhi ya vitu vichache. Tutazame baadhi ya vitu vichache. Vitu vitakavyokusaidia ama baadhi ya kanuni nyingine. Maandiko yanazungumza vizuri sana. Maandiko yanazungumza vizuri sana kuhusiana na swala hili. Tutazame kanuni nyingine inasema kukaa katika mapenzi ya Mungu. Kukaa katika mapenzi ya Mungu. Kukaa katika mapenzi ya Mungu ni jambo muhimu sana litakalokusaidia kutafuta ufalme wa mbinguni. Nisikilizeni ndugu zangu. Kukaa katika mapenzi ya Mungu ni jambo muhimu sana litakalokusaidia kutafuta ufalme wa mbinguni. Ukiupata ufalme wa mbinguni, mengine yote umezidishiwa. Sijui kama unanielewa. Ukiupata ufalme wa mbinguni, mengine yote umezidishiwa. Baadaye nitamaliza na pointi muhimu sana inayokusaidia, inayozungumzia habari ya kupigana vita vya kifalme. Amen. Kukaa katika mapenzi ya Mungu maana yake ni nini? Maana yake ni kufanya lile jambo ambalo Mungu anataka ulifanye. Kila mtu aliyeokoka Mungu amempa aidha huduma au talanta. Jiulize, ni talanta gani ambayo Mungu ameweka ndani yako? Ni kitu kipi unawiwa kukifanya ukiwa madhabahuni? Ni kitu kipi unawiwa kukifanya kwenye kazi ya Mungu? Pale ndipo baraka zako zilipo. Mungu amekuita kufanya kazi ya kudeki kanisani, yale ndo mapenzi yake. Muujiza wa Mungu utakukuta ukiwa unadeki. Ingekuwa ni kukwepa wito, mimi ningekuwa ni mmoja wao wa watu ambao wangetakiwa kukwepa wito. Nilitamani sana kufanya biashara nikiwa mdogo. Nikiwa shule ya msingi nilikataa, nikasema sitaenda sekondari kwa sababu nataka nikitoka tu nikafanye biashara. Tulikuwa tunaona wenzetu wanasoma, wanamaliza tu, wanakimbia Rombo, wanaingia Dar es Salaam, wakirudi wamekuwa tofauti. Na mimi nilitamani, maana nilianza biashara toka nikiwa darasa la 3. Lakini baadaye ndani yangu nasikia kasome. Mimi nilikuwa naijua sauti ya Roho Mtakatifu toka nikiwa shule ya msingi. Kwa hiyo basi nikasema nikimaliza tu sekondari form 6 na form 5 siendi, piga biashara. Nikasema miezi 6, baada ya miezi 6 nitakuwa nimenunua baskeli, nitanunua toyo, maisha yanaenda. Baadaye nimemaliza. Kwanza ile tu kumaliza darasa la 7, Mungu alipokuwa mwema akanipeleka mahali kwenye utumwa. Nikawa nachunga nguruwe, lisha kuku, lisha ilikuwa kuku kama 200 hivi wa mayai, wanyama kama 1000, ng'ombe wenyewe ni 9. Kwa hiyo niamka saa 11 nikamue ng'ombe, niende niwaswage. Nguruwe alikuwa kama 30, alikuwa maisha magumu sana, mateso mazito sana. Nikamuuliza Mungu kwa nini? Akaniambia go to school, go to school, go to school. Nenda shule, nenda shule. Usipoenda shule haya ndio itakuwa maisha yako. Achana na mawazo ya biashara. Kwa hiyo nikajikuta naenda shule sekondari. Baada ya sekondari nataka kukataa kwenda chuo. Nikaambiwa nenda chuo. Nikajikuta napoteza mwaka mmoja naishi maisha ya utumwa wa Dar es Salaam. Nilikuwa natembea kutoka Kigogo mpaka Kawe na mguu. Maisha yaliniharibikia sana. Kwa nini? Ndani yangu nakataa. Unaona eh? Nimemaliza chuo, sasa nataka kufanya kazi na kwepa wito. Nilijikuta ninaishi maisha yasiyoelezeka. Ni maisha ambayo kula ugali na chumvi, na niko mjini natakiwa nilipe kodi ya nyumba. Sasa kilichonisukuma nikajikuta nikajitupa mlimani Lutu. Tunasema Si mnafahamu? Nikajitupa mlimani Duluti, nikawa nafanya maombi muda mrefu. Mungu akaniambia nitumikie. Bado natamani kufanya nini? Biashara. Kwa nini? Ndani yangu nimeweka mapenzi ya Oscar, sijaweka mapenzi ya Mungu. Ndipo Mungu alipoanza kunifundisha, utafute kwanza ufalme wangu na haki yake, mengine yote utazidishiwa. Kaniambia ukipoteza muda kutafuta fedha, you never get it. Ila ukipoteza muda kunitafuta mimi, utaipata fedha. Akanipa mfano, kaniambia mwanamke yule wa Sarepta yule mjane, Elia alimfuata, nipe chakula nile kwanza mimi, sio wewe. Nisikilize, hujanielewa. Yule mwanamke anasema nile na watoto wangu nikafe. Umeelewa? Nile na watoto wangu nikafe. Sasa maana yake nini? Mapenzi yangu mimi mama na mapenzi ya mtoto wangu kwanza. Elia anasema no, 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 no. Nile mimi alafu ndo nyie. Yule mwanamke akamtii, akala Elia mapenzi ya Mungu. Baadaye kilitokea nini? Unga na mafuta havikukoma. That is God's principle. Mungu kwanza, wewe baadaye. Yule mwanamke alipofanya hivi, nini kilitokea? Kipindi cha Elisha akiwa ni ule mtumwa wake, walishuka nyumba moja. Yule mama akawatengenezea chakula, akawapa na sehemu ya kulala. Elisha akasema tuondoke hivi hivi, huyu mama lazima tumsaidie. Yule mama alipata mtoto na alikuwa na mtoto na alikuwa tajiri. Nini kilitokea? Mapenzi ya Mungu kwanza. Kwa ukitaka kufanikiwa, jiulize ndani yako kuna nini? Baraka za Mungu zinakukuta ukiwa kwenye shughuli ya Mungu. Mungu amekupa kuimba, imba katika roho na kweli. Usiimbe ili wakupe sadaka, usiimbe ili watu wakuone. Sijui umenielewa? Imba ukimaanisha kutoka ndani. Mungu amekupa kuwa muombaji, omba. Baraka za Mungu zitakukuta kwenye maombi. Sijui umenielewa? Mungu amekuita kuwa kiongozi mahali fulani, tumika kwenye uongozi, ondoa maslahi. Mungu amekuita ni nisikia pana walimu. Mungu amekuita kuwa mwalimu, stand kwenye ile position ya ualimu. Kipo kitu. Sio watu wote waliopewa talanta manake wote wahudumu madhabahuni. Kuna wengine ni walimu, wengine ni madaktari, wengine ni wakulima. Ile nafasi yako ina kitu cha kutamka. Sijui umeelewa? Nafasi uliopewa fanya kwa uaminifu. Darasani kukiwa na wanafunzi ambao hawaelewi, usipowaombea siku ya mwisho utatoa hesabu kwa Mungu. Ukiwa ni mwalimu, darasani kukiwa na wanafunzi ambao unajua huyu amelala njaa, usipoenda kwenye msalaba kumsaidia yule mtoto, utatoa hesabu mbele za Mungu. Mimi nimewahi kuwa mwalimu na nimefundisha, nafahamu mambo haya. Nilikuwa nikiingia darasani, cha kwanza namwaga damu ya Yesu darasani, naombea ile darasa. Anakuja kabisa mwanafunzi, Roho Mtakatifu anakuambia huyu mizimu ya kwao haitaki asome. Kwa kazi yako ni kumwombea. Sijui umeelewa? Unapoitwa kuwa mfanya biashara, ile biashara hukupewa bahati mbaya. Nenea maneno ya Mungu. Atakayenunua mahindi haya kwa jina la Yesu aokoke. Sijui umeelewa? Nafasi Mungu aliyokupa tumika sawasawa na kwa uaminifu. Amen. Tutazame pointi ya mwisho alafu tutakuwa tunamaliza. Faida ya mwisho ni hii hapa. Watu wengi jambo hili hawalifahamu na linawazuia kusonga mbele sana. Yale yalikuwepo ni kanuni na manufaa. Sasa nakupa manufaa mengine. Inasema hivi, unapata uwezo wa kuomba na kupigana vita vya kifalme. Unapata uwezo wa kuomba na kupigana vita vya kifalme. Unajua jambo hili linaweza likawa gumu kwako kwa namna moja au nyingine. Unapata uwezo wa kuomba na kupigana vita vya kifalme. Popote unaponitazama ndugu yangu, katika nchi yoyote, katika sehemu ya aina yoyote ambayo Mungu amekuweka, tambua ya kwamba kuna jukumu la kupigana vita vya kifalme. Maandiko yanazungumza wazi kuhusiana na vita vyetu. Ni katika ulimwengu wa roho, sio katika mwili, damu na nyama. Lakini huwezi ukapigana vita vya kifalme ukiwa nje ya ufalme wa Mungu. Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi akakupa Kama hujatimiza kanuni za kukaa kwenye ufalme wa Mungu. Kwa nini? Vita vya kifalme vina gharama. Ukwahi kusikia mtu amekwambia ameenda ameomba maombi ya kupigana na mizimu alafu akapata matatizo? Wapo. Na mtu mmoja nilimsikia amekufa. Alipigana vita huko kwao, ameenda akaombea mizimu, akaombea mizimu, baada ya pale akavimba mwili akafa. Unakuta mtu ameokoka, kwao kuna roho ya umaskini, lakini yeye bado ni maskini. Unakuta mtu ameokoka, wakienda kufanya mila, naye inabidi tu aende akafanye mila. Unakuta mtu ameokoka, jamii ya kwao haikaagi kwenye ndoa, na yeye pia hakai kwenye ndoa na ameokoka. Sikiliza, maandiko yanasema hivi, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Jiulize kwako, yamekuwa mapya? Baba mdogo hakai kwenye ndoa, na wewe kuna kutokukaa kwenye ndoa ikiwa ni pito. Hilo kweli lipo. Very accepted. Sawa eh? Kwenu hamnunuagi baskeli, na wewe umeokoka, huu ni mwaka wa 20, hujanunuaga na wewe baskeli. Nasema ni kawaida ya huku kwetu. Maandiko hayasemi hivyo. Sawa? Maandiko yanazungumza katika Wakolosai 3:13 ya kwamba ametutoa, 1:13, ametutoa kwenye ufalme wa giza na kutuingiza kwenye ufalme wa pendo la mwana wake. Maanake huku ni tofauti na kule. Sawa? Ukiona shida iliyopo kwenye mji na wewe ipo kwako, jiulize. Unaishi kwenye mji ambao watu wanajenga nyumba za tope, na wewe umenunua kiwanja na wewe unajenga nyumba za tope, zile roho bado ziko juu yako. Na Mungu hawezi kukuruhusu kupigana hivyo vita kama hujakaa kwenye ufalme wake. Unaishi nyumba ambazo mkibeba mimba mtoto wa kwanza lazima afe, na wewe kwako hivyo hivyo. Unaishi kwenye jamii ambayo kuna matatizo ya kurithi na wewe umeyarithi. Unaumwaga na kifua kila mwezi wa 6, naye bibi anaumwaga na kifua hivyo hivyo. Ikifika wakati fulani mguu unauma, bibi wa bibi yako alipataka tatizo hilo hilo, matatizo ya kurithi na wewe kwako yako. Kwa nini? Huna uwezo wa kupigana vita vya kifalme. Waefeso 6. Waefeso 6. Waefeso 6 mstari kuanzia 12. Tuanzie wa 12. Maandiko yanazungumza vizuri sana. Yanasema hivi, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nisikilize, muda sio rafiki yangu. Nitaenda haraka haraka. Kupigana kwetu na kushindana kwetu sio juu ya mwili, damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, juu ya falme. Kitu kimoja, juu ya falme. Sema moja. Moja. Juu ya falme, juu ya jeshi la pepo wabaya. Mbili hiyo. Wakuu wa giza, wenye mamlaka, wenye mamlaka. Roho Mtakatifu ananigusa sana kusimama kwenye wakuu wa giza. Sasa ngoja nikupe tafsiri ya haraka haraka. Watu wengi wakisoma hapa wanasoma kama wanasoma gazeti la udaku au kitabu cha hadithi. Vitu hivi vyote vipo. Falme maana yake ni top, serikali ya kuzimu. Amen. Inamhusisha Lucifer. Wenye mamlaka ni wale malaika wa chini walioasi. Amen. Amen. Wa Yesu Kristo ama kina Petro walipohubiri Injili waliitwa na baraza la mji, wale ni wenye mamlaka. Jeshi la pepo wabaya ndio hiyo mizimu. Amen. Na ukiota ndoto unapambana na mbwa mwitu, wanawakilisha jeshi la pepo wabaya. Ukiota ndoto unapigana na nyoka wengi, ni jeshi la pepo wabaya. Ukiota ndoto tembo, ni falme. Amen. Ukiota chui unapambana na chui, ni wenye mamlaka. Ukiota unapambana na simba, ni wenye mamlaka. Amen. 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 Wakuu wa giza. Ukiota ndoto unapambana na kitu jeusi alionekana, Ni wakuu wa giza, au paka mweusi ni wakuu wa giza. Amen. Kuna wakati mwingine mizimu inaingia kwenye wakuu wa giza. Mizimu mara nyingi kwenye ulimwengu wa roho wanatambulika kama ng'ombe. Amen. Wakiwa ng'ombe weusi wameingia kwenye wakuu wa giza. Amen. Tusimame kwenye wakuu wa giza. Nipe attention yako, sawa? Wakuu wa giza wanahusika na fikra. Wanahusika na nini? Na fikra. Unamkuta mtu ana ng'ombe 20 lakini mtoto hana kiatu. Anaona faida kufuga ng'ombe wengi lakini mtoto akose kiatu. Ni wakuu wa giza wamekaa kwenye lile eneo, wamekamata fikra zake. Umenielewa? Mtu yebo yebo ya mtoto inauza shilingi 5,000, 2,000, yuko tayari akanywe bia ya shilingi 2,000, mtoto hana ndala. Fikra zimekamatwa. Ni wakuu wa giza. Na kwambia hivi ili ujue unapoingia kwenye maombi unapambana na roho ya aina gani. Upo kwenye mji. Kwa kweli huu mji watu, yule ana ng'ombe 50, yule ana ng'ombe 100, yule akivuna mahindi anavuna mahindi ya milioni 1, lakini nyumba alionayo ni ambazo za mbwa. Akiuza ng'ombe watatu anajenga nyumba nzuri, lakini anaona ni fahari kuwa na mifugo mingi kuliko kuishi kwenye nyumba yenye hewa nzuri. Ni wakuu wa giza wanakamata fikra, tunaita mindset. Mindset. Akawa anaongea mhubiri mmoja akasema, the problem of Africa is mindset. Fikra za Waafrika ndio chanzo cha matatizo yetu. Kwa nini? Tuna Tanzanite, tuna madini, lakini bado ni maskini. Hatuoni faida iliyoko kwenye madini, tunaona pesa iliyoko kwenye madini. Mtu haoni faida iliyoko kwa ng'ombe, anaona raha kuwa na ng'ombe wengi. Ni tatizo la kifikra. Ni wakuu wa giza ndio wanakaa. Muda uniruhusu, lakini nakupa ushahidi huu. Wale wana wa Israeli walioenda kupeleleza, waliporudi kulikuwa na makundi mawili, Kalebu na Joshua na wale watu wengine. Amen. Wakasema mji ule una majitu, una majitu, wanakula watu, hatuwezi kupigana nao. Wanefili. Wakina Joshua wakasema no, hiki ni chakula chetu. Kuna andiko Joshua alisema uvuli ulio katikati yao umeondolewa. Ule uvuli, nisikilize, ule uvuli ndio uliwafanya wale wana wa Israeli 10 waone hatuwezi kupigana na hawa watu. Lakini kwa hawa ambao walikuwepo na fikra tofauti wakasema kile ni chakula chetu. Sijui umenielewa? Sijui umenielewa? Yamkini umezoea kulishwa chakula maziwa, leo unakula ugali. Umezoea kufundishwa mafundisho mepesi mepesi, pokea gari kwa jina la Yesu, amen. Lakini mpaka leo hata baskeli huna. Umezoea kuambiwa pokea nyumba kwa jina la Yesu, hata nusu mfuko wa simenti huna. Na kupitisha kwenye kanuni zitakazokuwezesha kupata hivyo vitu. Amen. Chakula hiki ni kizito, kwa hiyo jitahidi ukile. Amen. Na uzuri mmoja, mahubiri haya utayapata kwenye internet. Utatembelea kitu kinachoitwa Ukombozi Gospel YouTube au akaunti yetu ya blog inaitwa www.ukombozigospel.blogspot.com. Pia kwenye Facebook yangu jina langu ni Oscar Samba. Likiwa gumu unaweza kuandika Oscar Samba TZ, hiyo inapatikana kwa urahisi zaidi, au Ukombozi Gospel au Mwanakondoo. Pia ni akaunti ya Cloud au Bookshare ambazo ni kwa ajili ya sauti, ila video ni YouTube Ukombozi Gospel au Mwanakondoo. Tuendelee. Wakuu wa giza wanapokaa mahali, watu hawaoni matatizo yao, wanaona ni hali ya kawaida. Uliwahi kwenda mahali, unaona mazingira wanaoishi kwa kweli yanasikitisha. Wanakaa chini, hawana viti, nyumba ni hoyaye, mifugo inakaa mazingira magumu, lakini mtu huyo ana ng'ombe 100, akiuza ng'ombe watano, maisha yale yanabadilika. Na bahati mbaya sana, mbeleni pana ukame. Mtu yuko tayari ng'ombe wafe na ukame kuliko wauze alete maendeleo nyumbani. Usimlaumu huyu mtu, ni fikra zake zimekamatwa.
Wakuu wa giza wamekaa kwenye lile eneo. Unakuta nyumbani kuna matatizo, lakini yule mtu yale matatizo anaona ni yale ya kawaida. Mtu anapata fedha kwa mwezi 200,000, 300,000, lakini bado analala chini. Wakuu wa giza. Mfano mzuri ni makonda. Makonda au wadaladala kwa siku wanaweza wakaingiza shilingi 20,000, 25,000, lakini nguo anazovaa zinaaibisha, kitanda anacholala kinasikitisha. Sio makonda tu, watu wengi. Umeelewa? Mtu anapata pesa 20,000 kwa siku, anaenda anakunywa pombe yote. Nikiwa Kariakoo, Mungu alianza kunifundisha hili somo baada ya kumaliza form 4. Nilikuwa naangalia wale vijana, nikawa nawahuzunikia sana, nipo pale Kariakoo. Nawahuzunikia sana. Nikawa namuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini wana maisha magumu? Roho Mtakatifu akageuza zile fikra za yule mtu, akaanza kupiga hadithi. Mimi nilikuwa Mererani, nikapata milioni 7, nikala yote. Na hii hela ninayopata leo naenda kula yote. Hasara roho, pesa makaratasi. Akaniambia hasara roho, pesa makaratasi. Ndani yangu Roho Mtakatifu akaniambia fikra zake. Umenielewa? Kwenye huduma yangu Mungu amenipa andiko la Isaya 61. Miongoni mwa kazi yangu ni kuwafungua waliofungwa, kuwatangazia mateka uhuru wao. Kwa hiyo siwezi kufungua watu waliofungwa bila Mungu kunifundisha mafundisho ya kufungua watu waliofungwa. Kwa hiyo Mungu alianza kunifundisha zamani, akaniambia fikra, hasara roho, pesa makaratasi. Na kwa siku anaingiza 10,000, 20,000. Konda ataingiza 10,000, 20,000. Kuna wakati mwingine dereva anatakiwa apeleke hesabu kwa mwenye gari shilingi 50,000. Na yeye anaingiza faida yake shilingi 50,000. Kwa hiyo wote wanaingiza pesa sana na dereva. Baada ya miaka miwili mwenye gari ana gari jingine, dereva hana gari, hata toyo hana. Lakini kwa siku anaingiza pesa sawa. Utaniambia ni nini? Mindset, fikra, wakuu wa giza wamekaa juu yake. Yule mwenye gari 50,000, kuna madereva wanaishi vizuri kuliko wenye gari. Akitoka pale nyama choma nini, lakini mwenye gari akitoka pale maisha yake nyumbani ni ya kawaida. Kwa nini? Ana keep money. Unaingiza kwa siku shilingi 25,000. Unaweza ukala shilingi 5,000. Asubuhi 1,000, mchana 1,000, jioni 1,000. Mimi nimefanya kazi mjini pale, mjini Arusha. Kuna mama ntilie wanapika chakula cha 1,000 na unakula unashiba. Wapo wanapitisha cha 1,000 unakula unashiba. Kwa hiyo unaweza 1,000 kodi ya nyumba, 1,500 umeme, ile 500 akiba. Kwa hiyo unaweza kila siku unaweka shilingi 20,000 20. Baada ya mwezi una shilingi ngapi? Baada ya mwezi una shilingi ngapi? Lakini shetani hawezi kukuruhusu kufanya hicho kitu. Utashangaa umeweka pesa, kesho kutwa unasikia bibi mdogo anaumwa, umepeleka. Umeweka pesa, kunaibuka mkosi, unagongwa na gari, unaenda kutibiwa, zinaisha. Hukuwahi kujiuliza kwa nini kila ukishika pesa ndio matatizo yanatokea? Wakuu wa giza wakishindwa kukamata fikra zako, wanatuma jeshi la pepo wabaya. Jeshi la pepo wabaya likija, linampiga mama mkwe kap, anaumwa. Ile 60,000 uliyoiweka ndani kwa ajili ya kwenda kununua kiwanja, unachukua unamtuma mama mkwe. Pesa ikiisha, matatizo hakuna. Hukuwahi kujiuliza, kila mkiwa na pesa ndani, matatizo lazima yatokee. Kwa nini? Wanasaidiana kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ukikaa kwenye ufalme wa mbinguni, kitu Mungu atakachokifanya ni kukuwezesha kupigana hivyo vita. Unajikuta unaanza kuingia kwenye maombi kwa jina la Yesu Kristo, unapiga roho za umaskini, unapiga roho za umaskini. Ukianza kuomba hayo maombi, usiku unaota maono, unapigana na ng'ombe, jua unapigana mizimu. Unaanza kufunga na kuomba. Mimi ni mtu wa maombi, kwa hiyo ninapofunga na kuomba katika kila kipindi naona vita vinavyosonga mbele. Kwa mfano jana niliona vita nimefikia ngome ya miungu, miungu kama ile ya Kihindi iko madhabahuni hapa, niko kwa mbali nimeifikia ile ngome na mwaga damu ya Yesu kwenye ile ngome. Miongoni mwa silaha za kupigana vita ni damu ya Yesu. Naona ile ngome inaanza kupasuka. Umenielewa? Roho Mtakatifu akaniambia umefika hapa, maana yake nyuma yake umeshapiga majeshi. Kwa hiyo wakuu wa giza niliwapiga, jeshi la pepo wabaya niliwapiga. Sasa nimefika kwenye ngome, hapa ndiko aliko mfalme. Sijui umenielewa kitu ninachosema. Sijui umenielewa.
Sasa kufika hapa ni maombi ya zaidi ya miaka 3, tena ya kufunga na kuomba. Sijui wewe unakulaga tu ugali mwezi mzima. Mwezi una siku ngapi? 30. Jiulize, mwezi huu toka umefika umefunga na kuomba mara ngapi? Alafu nataka nifanikiwe. Nani amekudanganya? Jinsi unavyozidi kupata pesa ndivyo jinsi vita vinavyozidi kuwa vikubwa. Mungu hawezi kukufikisha kule, utadondoka. Sio, umenielewa? Tusije tukamwona Mungu wetu ni dikteta. Unaamka na kipande cha muogo wakati mwenzako anaamka na baga. Mungu wetu sio kwamba hapendi na wewe uamke na nyama za kuchoma. Leo hii ukitoka nyumbani hapa, yamkini upia hata unaenda kula nini? Kuna mtu akitoka hapa anasema ni hivi lunch nikailie Nairobi au nikailie Kampala. Umenielewa? Na anaokoka kama wewe. Kwa nini mnatofautiana nini? Mnatofautiana kwenye ufalme wa mbinguni. Sijui umenielewa? Sijui umenielewa? Utafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Unatafuta kwanza pesa. Utakufa maskini. Sikiliza. Naenda kumalizia. Mungu pia wana wa Israeli maziwa na asali. Maziwa na asali. Unajua maana yake? Pesa bila jasho. Pesa bila maisha mazuri. Kwani Kanani kuna nini? Kuna zabibu unachuma unakula. Unaona? Maisha mazuri. Mnafika kule Joshua anawakatia ardhi, mnaishi vizuri. Lakini kuna gharama yake. Gharama ya kwanza ni kutoka kwa Farao. Ulishatoka kwa Farao, ulishaokoka. Gharama ya pili ni kupita jangwani. Wengi hawataki kupita jangwani, lakini wanataka maziwa na asali. You never get it. Utabaki hivyo hivyo. Umeelewa? Wengi hawataki kupita jangwani, lakini wanataka maziwa na asali. Sio Mungu wetu. Huyo sio Mungu wetu. Mungu akamwambia Daudi, nitakufanya kuwa mfalme, lakini tazama Daudi alipopita. Sauli, Goliath. Mungu akamwambia Ibrahim, nitakubariki, utakuwa baba wa mataifa. Tazama alikopita Ibrahim. Sijui umenielewa? Uwe muombaji, unataka mafanikio, you will never get it. Utabaki na mshahara ule ule na cheo kile kile, au utapata pesa nyingi. Hagai anasema mmepata pesa nyingi, mmezitia kwenye mifuko iliyo toboka toboka. Sijui umenielewa? Utapata pesa nyingi, umezitia kwenye mifuko iliyotoboka. Mfano wa mwisho, ukwahi kuona mji umekaliwa na wazawa, wamekuja wageni, wazawa wana nyumba za tope, wamekuja wageni wamejenga nyumba za tofali. Si umenielewa? Hii vitu mkitazama kwenye ulimwengu wa roho ni vitu vya rohoni, si umenielewa? Yaani mji Makuyuni, wenyeji wana nyumba za mbavu za mbwa, wanakuja wageni wanajenga tofali. Ukujiuliza, na yule mgeni wakati anakuja alikuwa hana hata kibanda, tena alianza kufanya kazi kwako, anakuchotea maji maji maji, kesho kutwa kanunua baskeli, kesho kutwa pikipiki, baada ya muda mrefu kajenga nyumba akakuacha vile vile. Fikra, mindset, haijalishi ameokoka hajaokoka, kanuni za ulimwengu wa roho ni zile zile. Wazungu wanakuja Tanzania bila mitaji, wanakopa benki, mnawaita wawekezaji, wanawekeza pale pale kwenu. Yaani mzungu anakuja kwao kama mtalii, anafika Tanzania hana hata shilingi 10, anaenda CRDB anakopa pesa, anajenga pale kwenu, mnaanza kumtegemea yeye. Tusimame kwa miguu yetu. Nikifundisha swala la ufalme wa mbinguni tunaweza tukakesha. Tukatamani kuondoka hata kesho asubuhi. Lakini ni somo zuri, likujengee kiu. Uwe na kiu ya kumtafuta Mungu kwanza. Amen. Unapofanya kazi, fanya kazi kwa bidii.
Biashara yako isongeze malangoni pa Mungu. Amen. Soma. Soma Biblia. Sijui mara mwisho kusoma Biblia ni lini. Utasema mimi sijui kusoma na kuandika. Ni uongo, usidanganye. Siku hizi kuna mpaka Biblia zipo kwenye redio. Umeelewa? Kuna wajukuu waambie wakusomee. Oh, utasema niko busy. Uko busy? Una masaa mangapi kwa siku? Mimi kuna kipindi fulani hivi niliwahi kukaa siku 4 bila kulala. Nikiwa mlimani Duluti. Napiga maombi silali siku 4. Umeelewa? Sasa useme huyu alikuwa na mwili wa chuma, wewe sijui mwili wako ukoje. Mwili huu ukiutengeneza ndivyo unavyokuwa. Sijui kama unamkaga usiku unaomba masaa mawili lisali moja, au kilala unalala tu kama marehemu. Ukiamka asubuhi unaomba Mungu afunga kiatu kwa jina la Yesu Kristo, Mungu nisaidie, asante kwa kunilinda napoenda kazini, Roho Mtakatifu nipiganie kwa jina la Yesu Kristo. Nafunga roho za mauti, roho za ajali na mwaga damu ya Yesu kwenye baskeli, pikipiki na mwaga damu ya Yesu Kristo njia nzima. Amen. Muda umeisha. Na shetani mjanja kweli kweli. Akikugundua huko kila siku anakuamsha umechelewa. Naye Mungu anasema mwache. Sio ukifika hapa hivyo ulivyofundishwa unaenda unapitia jioni unaangalia mwalimu alisemaje, alifundishaje, au ukifika daftari, Biblia, tuonane Jumapili. Alafu unasema eti nataka kufanikiwa. Unafanikiwa wapi? Unafanikiwa hivi? Nyie si wafugaji. Ndama akibaki nyumbani, mama akienda kule. Saa mama anakuja, ndama sasa anamkimbilia mama ananyonya. Ila walokole wa leo wananyonya Jumapili kwa Jumapili. Hakuna namna ninaweza kuongea ukanielewa kwa kiu nilionayo ndani yangu. Lakini Mungu azidi kukusaidia kuwa na kiu ya kufanikiwa katika mpango wa Mungu. Fanya kazi kwa bidii. Walokole wengi wale wakifanya kazi wanafanya kazi kwa ulegevu. Fanya kazi kwa bidii kama Yakobo. Kama ni biashara, fanya kazi kwa bidii. Umeajiriwa, fanya kazi kwa bidii. Unalima, lima haswa. Hata usiku ukiweza kulima, lima na tochi. Piga kazi. Mungu anapenda watu wenye bidii. Bidii mwilini, bidii rohoni. Tuingie kwenye maombi. Nataka upigane na vile vitu vinavyokusaidia kunyima mafanikio. Kama ni umaskini, uchukie haswa. Fanya vita na roho za umaskini. Unataka kusoma vile vitu vinavyokuzuia kusoma. Unamwomba mzazi hela anakataa. Sio yeye, amefunga fikra. Anakwambia sina hela, lakini kesho kutwa kanunua nguo nzuri. Sio yeye, kafunga fikra. Alipi swala la elimu kipaumbele. Ndio kitu cha kwanza shetani anachofanya. Anasema sina hela, lakini ukiumwa pesa ipo. Pesa ya kumtibu mgonjwa ipo, lakini pesa ya kumsaidia mtu asome haipo. Ni fikra. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi wakati huu. Pambana na vitu vinavyokunyima. Sijakwambia nishangae, nimekwambia ingia kwenye maombi. Ingia kwenye maombi. Hamji kuomba tuwasaidie. Ingia kwenye maombi, pambana. Pambana kwenye maombi. Tumia jina la Yesu na damu ya Yesu ikusaidie kutoka mahali ulipo. Jina la Yesu pekee ndo lenye uwezo. Umenielewa? Omba kwa sauti. Kama utapigana vita ukiwa hivi, you won't get out where you are. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo, na mwaga damu yako takatifu kwenye eneo hili Jehova Yesu. Kwa kila aliyoko mahali hapa, miguu yake nimwagie damu yako takatifu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwenye nyumba zao na mwaga damu yako takatifu. Kwenye vyumba vyao na mwaga damu yako takatifu. Kwenye ngome na madhabahu za nyumbani mwao na mwaga damu yako takatifu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, zile madhabahu za miungu ya nyumbani mwao, ziwe ni madhabahu za Kichaga, ziwe ni madhabahu za Kimasai, madhabahu za Kinyaturu, kwa jina la Yesu Kristo, madhabahu za kitaifa, madhabahu za bara la Afrika, madhabahu za ulimwengu zinazozuia mafanikio kwenye maisha yao, wanawakuwa giza, wakuu wa anga na wenye mamlaka, wapiga kwa upanga wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwenda kinyume na kila na fikra zinazokwenda kinyume na mpango wa Mungu kwenye maisha yao. Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inavunja ngome zote. Mfalme, na mwaga damu ya mwana kondoo kwenye Ninawafungua waliofungwa, ninawafungua kwa jina la Yesu, ninawafungua waliofungwa kwa jina la Yesu. Shingo na vikata kwa jina la Yesu, vifungo vya miguu na vikata kwa damu ya Mwana Kondoo. Na vile vifungo vyenye uhalali, na vile vifungo vyenye uhalali, nalipa madeni kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa kupiga kwake tulipata msamaha wa dhambi, tumepata neema na ukombozi, na kwa damu ya Yesu, na watu wa Mungu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo ninawakomboa, ninawaweka huru kwa jina la Yesu, na marehemu kwa ajili ya vifungo, nawaweka huru kwa jina la Yesu. Vifungo vilivyokamata ndoa zao, vifungo vilivyokamata uchumi wao, jamaa zao, nawakomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nawaweka huru. Uwe huru, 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 huru kwa jina la Yesu. Uwe huru sasa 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 kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakutangazia huru, nakutangazia huru, nakutangazia huru, na kuvua mateka, na kuvua mateka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Kristo Yesu, asante Mfalme wa Falme, kwa damu yako takatifu ya Yesu Kristo tumeomba hayo na kuamini, amen. Naomba kumalizia kwa kutaka kufanya kitu kifuatacho. Naamini umetamani kuingia katika ufalme huu. Naamini kiu yako ni kufanikiwa rohoni na mwilini. Sasa nakupa homework ya kufanya. Sema homework. Homework. Kasome maandiko niliyokupa, alafu homework tu, anza kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, ukipigana na hizo nguvu za giza zinazokamata maisha yako. Amen. Anza kuingia kwenye hayo maombi. Ingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba kila siku jioni, uwe na lisali moja. Usiku saa 6 au saa 7 amka, omba lisali moja. Asubuhi omba lisali moja. Mchana omba lisali moja. Umenielewa? Nimesema hivi, jioni omba lisali moja au usiku. Unapoamka usiku omba lisali moja, asubuhi omba lisali moja, mchana omba lisali moja. Alafu utaniambia baada ya muda kama maisha yako yataendelea kuwa hayo. Amen. Barikiwa sana.